Katika Maisha na Afya wiki hii tunaangalia wataalamu wa afya katika diaspora wanavyochangia kuboresha mfumo wa afya barani Africa. Na kituo cha matibabu nchini Ghana kimeanzisha upasuaji maalum. Kwingineko, mtaalamu wa radiolojia Dr. Frank Minja anazungumzia juhudi za kuboresha ujuzi wa wataalamu wa radiolojia katika Afrika Mashariki. Hatimaye, unajua jinsi ya kuzuia ngozi yako isiwashe baada ya kusuka nywele? Vidokezo hivi na vingine unavipata ndani ya Maisha na Afya hivi sasa. Ninakukaribisha katika Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Africa inabeba zaidi ya asilimia 24 ya mzigo wa magonjwa ulimwenguni, lakini ina ufikiaji wa asilimia 3 pekee wa wafanyakazi wa afya. Kulingana na State of Universal Health Coverage barani Africa 2021, chini ya nusu ya idadi ya watu barani humo wanapata huduma za afya zinazohitajika. Na wataalamu wa afya wanasema michango ya Waafrika wanaoishi ughaibuni, ikijumuisha wale waliopo katika vitengo vya afya, wana jukumu muhimu sana katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya zilizo bora katika bara. Wagonjwa wengi wanasafiri nje ya nchi kutafuta huduma za matibabu za viwango vya juu. Taasisi mpya ya upasuaji maalum imefunguliwa nchini Ghana kushughulikia mahitaji haya. Taasisi hiyo inayofuatilia utamaduni inaonyesha mfano kwa kuwaleta wataalamu wa afya kimataifa ili kusaidia kutoa upasuaji maalum pamoja na mafunzo kwa madaktari nchini humo. Hizi ni juhudi zilizofanywa na daktari wa upasuaji raia wa Ghana anayeishi nchini Marekani. Hubbah Abdi wa VOA Swahili anaisimulia ripoti ya Senanu Todd kutoka Accra, Ghana.
Katika ukumbi wa michezo mjini Accra, wataalamu wa afya kutoka Marekani wanafanya upasuaji maalum wa kuondoa saratani kwa mgonjwa wa figo. Utaratibu huu ni upasuaji mdogo kwa teknolojia ya kisasa katika kulifikia tatizo ambapo inatumika kamera na roboti. Wanasema upasuaji huu ni mara ya kwanza kufanyika nchini Ghana. Utaratibu huu unaitwa laparoscopy.
That one couldn't have been done here.
Upasuaji huo usingeweza kufanyika hapa.
They already referred the guy outside.
Tayari waliamua kumpeleka mtu huyo nje ya nchi.
So he already had his visa and everything. And then someone told him about.
Kwa hiyo tayari alikuwa na visa na kila kitu, na kisha mtu fulani alimwambia kuhusu mahali hapa.
They already referred the guy outside. So he already had his visa and everything. And then someone told him about this place.
Sehemu hii inaitwa West Africa Institute for Special Surgery WAIS. Ilifunguliwa mjini Accra mwezi Machi ili kutoa huduma ya mahitaji maalum ya upasuaji Afrika Magharibi na kwingineko.
We provide the highest level.
Tunatoa kiwango cha juu cha upasuaji maalum. Kama unamchagua mtaalamu yeyote katika upasuaji wa kurekebisha tena viungo vya mwili, kwa mfano, kuna upasuaji jumla wa kurekebisha mwili ili kujaribu kuponya majeraha na mifupa iliyovunjika. Lakini katika kiwango ambacho tunatoa huduma, tunafanya upandikizaji wa tishu, microtransplant. Kama umepoteza kidole, tunakirudisha mahala pake, tunarekebisha upya sikio, tunarekebisha upya pua, tunaukarabati upya uso.
Daktari Kofi Boahene, mzaliwa wa Ghana, ni daktari wa upasuaji wa kichwa na shingo, upasuaji wa kurekebisha uso na kuutengeneza upya mwili wako. Anafanya kazi hospitali ya Johns Hopkins nchini Marekani. Tangu mwaka 2004 amekuwa akifanya kazi kote ulimwenguni kuwasaidia wagonjwa ambao hawawezi kumudu huduma bora za afya katika nchi zao. Programu hiyo inajulikana kama The Foundation for the Special Surgery FSS au taasisi ya upasuaji maalum. Daktari Boahene akiwa katika moja ya kazi za aina hiyo za kuwafikia watu huko nchini Ghana, alikutana na kesi ya uvimbe katika ubongo, lakini kliniki iliyopo katika eneo hilo haikuwa na vifaa vya kisasa kushughulikia tatizo hilo.
Ninafanya upasuaji wa aina hii nchini Marekani, inanichukua saa 2 kufanya hivyo na mgonjwa anapona. Mtoto huyu ambaye alikabidhiwa kwangu alifariki. Kwa kweli nilijaribu kumpeleka Marekani ili niweze kumfanyia upasuaji. Hakupata visa ya kuondoka nchini, hivyo alifariki.
Kulingana na taasisi isiyo ya kiserikali huko Ghana ya Ghana Center for Democratic Development CDD Ghana, nchi za Afrika Magharibi zinatumia zaidi ya dola bilioni 1 kila mwaka kusafiri nje ya nchi kwa matibabu maalum ya kiafya. Kwa kawaida ni maafisa waandamizi wa serikali au watu matajiri ambao wanaweza kumudu kusafiri nje ya nchi kwa matibabu.
Kwa wale ambao hawawezi kumudu gharama, Daktari Boahene anasema wanapambana kadri wanavyoweza kutoa huduma kwenye vituo vya afya vya ndani visivyo na vifaa vya kisasa.
People from all over the world will come and see me.
Watu kutoka duniani kote watakuja na kuniona. Marekani nina uwezo wa kuyabadilisha maisha yao kwa muda wa saa 2. Ninapanda ndege ambayo inachukua muda wa saa 9 au saa 10 kusafiri kuja Ghana. Kwa hali kama hiyo hiyo ya kiafya, mtu huyu anaweza kupoteza uwezo wa kuona au anaweza kupoteza maisha. Swala hili halijanikaa akilini.
Kwa sababu hii, Daktari Boahene na FSS walianza kujenga taasisi katika Afrika Magharibi ya upasuaji maalum. Kituo hicho kitawaalika wataalamu wa afya waliopata mafunzo kimataifa ili kuwatibu wagonjwa nchini Ghana. Kwa kutumia vifaa vya hali ya juu na wataalamu wa matibabu wenye uzoefu duniani, Owais inasema wanatarajia kuwa kituo cha utalii wa matibabu barani Africa na pia kutoa huduma za afya za bure kwa watu ambao hawawezi kumudu gharama. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Je, unatathmini vipi upatikanaji wa ubora wa huduma za afya katika eneo lako? Na pengine ni marekebisho gani yanaweza kufanywa ili kuboresha mfumo wa huduma za afya katika jamii yako? Na kupeleka nchini Cameroon kusikia wasemavyo.
If I have to evaluate the access to these services,
Kuna upatikanaji wa huduma kwa sababu kunaweza kuwa na hospitali karibu, lakini kwa ajili ya kutathmini ubora, jambo la pili ni kwamba unapoingia hospitalini kuna wauguzi ambao wanaangalia pesa, wanakuangalia kabla ya kuanza kuzungumza nawe. Wanasema hapana, ni lini mtu huyo alikuwa mgonjwa au mtu huyo alikuwa na nini kabla ya kuanza kuzungumza juu ya hilo. Kama natakiwa kulipa kwa ajili ya kupata ushauri fulani, lazima kwanza ulipe kupata ushauri kabla ya mtu yoyote kukuangalia.
citizens.
There is access.
Kuna upatikanaji wa huduma kwa sababu kunaweza kuwa na hospitali karibu, lakini kwa ajili ya kutathmini ubora, jambo la pili ni kwamba unapoingia hospitalini kuna wauguzi ambao wanaangalia pesa, wanakuangalia kabla ya kuanza kuzungumza nawe. Wanasema hapana, ni lini mtu huyo alikuwa mgonjwa au mtu huyo alikuwa na nini kabla ya kuanza kuzungumza juu ya hilo. Kama natakiwa kulipa kwa ajili ya kupata ushauri fulani, lazima kwanza ulipe kupata ushauri kabla ya mtu yoyote kukuangalia.
Jitihada za diaspora katika afya zinaleta mabadiliko kwa jamii, kutoka jitihada za matibabu hadi kujenga hospitali pamoja na kutoa mafunzo. Ni juhudi za pamoja katika mipango inayoongozwa na diaspora ambayo inaendelea kuwa nguzo muhimu sana katika kuboresha huduma za afya katika Africa. Dr. Frank Minja ni mtaalamu wa radiolojia wa utambuzi katika hospitali ya Emory iliyoko Atlanta, jimbo la Georgia nchini Marekani, na pia ni rais wa Road to IR, taasisi inayotoa mafunzo ya radiolojia huko Afrika Mashariki. Anaelezea jinsi wataalamu wa matibabu katika diaspora wanavyoweza kuboresha mfumo wa afya barani Africa.
Mi nadhani diaspora wana mchango mkubwa sana katika kujaribu kutatua changamoto hizi katika sekta ya afya pamoja na sekta ya elimu kwa ujumla. Kikubwa ambacho diaspora wanaweza kufanya, hasa wale diaspora ambao bado wanakuwa na asili na uwezo wa kuwasiliana na nyumbani, ni kwamba wanaweza kutafsiri utamaduni wetu, wanaweza kutafsiri siasa zetu, na hivyo basi kurahisisha yale mabadilisho ya ujuzi kutoka madaktari ambao wanatoka mathalan Marekani, Ulaya na kadhalika, na kuwatumia wale madaktari ili kuongeza ujuzi kwa madaktari wetu wabobezi. Wengi ambao tumehamia huku Marekani hatujisikii kama ni Wamarekani kamili, lakini pia tukija nyumbani tunaonekana kama bado ni mabeberu. Kwa hiyo tunabakia hapo katikati. Changamoto kubwa ambazo naziona katika sekta ya afya kwa ujumla ni uhaba wa wataalamu wabobezi katika afya. Mathalan tuko katika taaluma ya radiolojia, na katika taaluma hii barani Africa mara nyingi unakuta kuna mtaalamu mmoja tu wa radiolojia kwa watu takriban milioni 1, na hawa wataalamu wa radiolojia wanahitajika sana katika kutafsiri picha za x-ray, picha za ultrasound, picha za CT scan, na hizi ni picha ambazo zinaangalia ndani ya mwili wa mwanadamu. So bila kuwa na wataalamu hawa hauwezi kubaini nini ambacho kinamsibu mgonjwa. Na hii sio tu katika tasnia ya radiolojia, lakini katika fani nyingi za utabibu Hatuna wataalamu wa kutosha na wataalamu tunao wengi hawana ujuzi au ubobezi katika fani zao. Kwa miaka kadhaa sasa tangia mwaka 2017, 2018, tumekuwa tukifanya kazi chini ya taasisi yetu ya Road to IR Foundation ambayo tunakusudia kutoa mafunzo ya ubobezi katika radiolojia tiba, na tumekuwa tukifanya hivi katika hospitali ya Muhimbili ya Taifa pale Dar es Salaam Tanzania, tukishirikiana na chuo kikuu cha MUHAS pale Dar es Salaam pia. Na tunachofanya ni kupeleka wataalamu wabobezi kutoka huku Marekani, Canada na Ulaya ambao wanakuja kutoa mafunzo ya ubobezi kwa ajili ya wataalamu wetu. Na hao wataalamu wetu wanafanya kazi pale pale Muhimbili, hospitali ya Taifa, wakitibu wagonjwa wetu na wakitoa utabibu, na tuna furaha kwamba mpaka sasa hivi tumeweza kuwa na wataalamu takriban 13 kutoka Tanzania, Nigeria na Rwanda ambao wamepita katika mafunzo yetu na nao sasa wamekuwa wabobezi na wamebakia katika nchi zao wakiendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wao. Yaani muhimu sana kuipa radiolojia kipaumbele kwa sababu matibabu ya kisasa yanategemea uwezo wetu wa kuona ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hizi teknolojia za X-ray, teknolojia ya ultrasound, teknolojia ya CT scan na teknolojia ya MRI ni teknolojia ambazo zinaweza kupiga picha ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa ukishapiga ile picha ndani ya mwili wa mwanadamu, ni lazima kuwe na daktari ambaye anaweza kuzisoma zile picha na kubaini ni nini hasa kinamsibu yule mgonjwa na kadhalika, kama ni saratani, kama ni kupata kiharusi.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Watafiti wa afya wamegundua aina mpya ya virusi vya Mpox ambavyo zamani vilijulikana kama monkeypox, ambavyo vinahusishwa na maambukizi ya binadamu kwa binadamu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kundi la wanasayansi wa Canada na wengine wanaofanya kazi nchini Canada walianza kufuatilia mlipuko huo wa Mpox katika eneo la madini la Kamituga nchini humo tangu Oktoba, na waligundua kwamba spishi mpya ya IB ya virusi vya Mpox vilivyobadilika ambavyo ni aina ya maambukizi ya juu kati ya binadamu kwa binadamu na kuleta hofu. Watafiti wa afya wanatoa wito wa hatua za haraka zichukuliwe ili kuzuia mlipuko mwingine wa Mpox duniani. Na sasa basi, mtazamaji, tuangalie namna ya kuzifanya nywele zako zionekane zenye afya bora. Kwa wale mnaosuka, bila shaka kuna uwezekano mkubwa sana umepata hisia isiyo ya kawaida ambapo nywele zinakuwasha. Kusuka kumepata umaarufu hivi karibuni. Ni mtindo mzuri sana wa nywele ambapo unakupa muda wa kutokufikiria kuzichana nywele zako siku hadi siku. Lakini mtindo huu maarufu wa nywele unaweza kuwa mgumu katika kuosha na kusababisha hali ya kuwasha, haswa nywele zinapokosa mafuta. Hivi ndivyo wataalam wanavyosema kwamba unaweza kuepuka hali ya nywele kuwasha kwa kufanya yafuatayo. Suka nywele lakini usizikaze kupita kiasi. Mazoea ya wengi ni kwamba unaposuka nywele zilizokaza basi zinakaa muda mrefu, si hivyo? Daima unaposuka nywele kuwa na fikra za kuepuka hali ya kuwashwa, maumivu ya kichwa na kunyonyoka nywele. Kamwe usiache nywele zilizosukwa kwa muda mrefu sana kichwani, kwa sababu hii zinaweza kuchochea nywele kukatika wakati zinapoanza kuota. Zipe nywele mapumziko mara unapozifumua hadi hatua ya kuzipatia mahitaji ya kuboresha nywele ziwe na afya bora na zenye mvuto. Osha nywele zako kwa tahadhari sana. Ngozi yako ya nywele inakusanya seli za ngozi zilizokufa pamoja na vumbi ambayo kisha hunaswa kwenye mizizi ya nywele, na hii inaweza kusababisha hali ya kuwasha. Tumia shampoo angalau mara mbili kwa wiki kama inawezekana, ili kuepuka mkusanyiko wa uchafu pamoja na mafuta yaliyoganda katika nywele. Tumia shampoo ili kuzuia nywele zako zisiwe kavu. Nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Afya ni bora katika kutunza maisha na afya iliyo bora. Kumbuka kwamba afya yako ndiyo inakupatia fursa iliyo na furaha katika maisha na afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka ndani ya studio namba 56 hapa Washington.